Somo letu la leo, andika mizani katika ulimwengu wa roho. Ninapoongelea mizani, peleka picha yako kwenye mizani unayoijua inayopima kilo, kusema huu mzigo ni kilo 1 au ni kilo 20 ama 100. Sasa ni picha ile ile ndiyo mizani ninayoiongelea. Sasa kumbe ile mizani haipo kwenye bidhaa tu ambazo zinatuzunguka, bali katika ulimwengu wa roho ipo mizani. Na hii mizani kila mwamini lazima aelewe ipo. Kwa lugha nyingine, ule mzani unaweza kwa kupima wewe katika ulimwengu wa roho upo kilo ngapi. Kwa hiyo tunaweza tukawa wote wa Kristo mahali hapa, lakini kwa sababu za kibiblia na za kiroho mizani yetu ikawa inatofautiana. Na hili ni la kibiblia, na nataka ufungue katika kitabu cha Daniel sura ile ya 5. Kitabu cha Daniel sura ya 5, na nitasoma kuanzia mstari wa 25. Biblia inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peres. Mene, Mene, Tekeli na Peres. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peres, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Sasa siku nikija kutaka kuzungumzia somo kama hili, linaweza likawa lina mambo mengi sana ya kuongea, lakini leo nataka nilenge kwenye ile maana ya tekeli, ya kwamba umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Sasa tunaona hii ni habari ambayo ilitokea kipindi Mfalme Belshaza alipoenda kinyume, ama huwa napenda kusema alipofanya jambo la ajabu katika ufalme. Uajabu wake sio ule mzuri, bali ule mbaya, kwa sababu tunaona kipindi wana wa Israeli wakichukuliwa wakipelekwa katika utumwa wa Babeli, Nebukadreza alivyoingia kwenye lile hekalu alivichukua vyombo vyote vilivyowekwa wakfu, vilivyokuwa vikitumika katika lile hekalu, akavichukua na watu akawachukua, akaondoka na vyombo vya Bwana akaenda navyo. Lakini alipofika Babeli, yeye hakuvitumia vibaya, alivihifadhi. Lakini mara baada ya Nebukadreza kupita, akaja huyu mwanae Belshaza, yeye siku akaamua afanye sherehe, karamu, halafu akaamuru vile vyombo vilivyokuwa katika hekalu la Mungu vitolewe, waje wavitumie katika hekalu la uharibifu, na walivitumia wakiwa wakiisifu miungu migeni. Jambo hilo mara alivyoanza kulifanya Maandiko yanasema kukatokea kiganja na vidole, na katika vile vidole ndipo vikaandikwa hayo maneno ambayo tunayasoma hapa kwamba mene mene tekeli na peres. Alafu akaanza kutafuta ni nani atakayeweza kutafsiri maandiko yale. Walitafutwa wanajimu, walitafutwa waganga, walitafutwa watu wote, hakuna aliyeweza. Lakini wakasema yupo mtu anaitwa Danieli mwenye roho ya miungu ya Mungu, mtu mwenye roho ya Mungu. Wakasema ana miungu mitakatifu, kwa maana wanajaribu kumwelezea Mungu aliyopo ndani ya Danieli. Wakasema yeye anao uwezo wa kutoa tafsiri ya haya maneno. Belshaza akasema mleteni, na mara baada ya kuweza kutafsiri haya maneno nitampa zawadi, tamvarisha vazi la zambarau. Na akaeleza yale mambo ambayo kifalme tukisema tuyaongelee yana nguvu, kama mtu ambaye anapewa tunu kubwa sana kwa kuweza kutafsiri. Sasa mara baada ya Daniel kwenda kutafsiri, ndio akatoa tafsiri hii. Akasema Mungu wangu atawapa tafsiri iliyo sahihi juu ya maneno. Akaelezea yale maneno kwa tafsiri kama tulivyosoma. Lakini alivyokuwa akimuelezea, na sisi tunaposoma kuna kitu tunaanza kukipatia picha katika ulimwengu wa roho, kwamba kumbe huyu mfalme alipimwa. Ukiachana na hii ya kwanza kwamba ufalme wake umeondolewa, umekomeshwa, kuna kitu ndani kimeondolewa. Lakini anaeleza kwa nini kimeondolewa, kwa sababu wamepita wafalme wengi, wamepimwa kwenye mizani, wamekutwa wako sawa, lakini yeye amepimwa kwenye mizani ya uaminifu wa mizani ambayo Mungu alikuwa anaipimia, anaangalia vitu vyake, lakini amepimwa kwenye mizani, amekuta amepungua. Na kwa sababu amepungua, cha kwanza ufalme wake ukakomeshwa. Sasa tunaona ya kwamba haukukomeshwa tu, ule ufalme ukagawanyika. Sasa siku nyingine tutakuja kueleza zaidi ya hapo, lakini ule ufalme wake ukagawanyika. Na tunapoongelea kwa habari za kifalme, unaona Mungu anamwahidi Daudi, anasema hatakosekana mtu wa kukaa kwenye kiti cha kifalme. Kwa maana thamani yake ni kwamba asionekane ukoo mwingine umesimama kwenye kiti cha kifalme. Kilikuwa ni kukaa kwenye ufalme, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini ile kingdom, ule ufalme kuongezeka na kukua ilikuwa ni jambo la kifahari na jambo jema, lakini kugawanyika kwa ufalme ilikuwa ni jambo baya sana. Sasa moja ya mambo ambayo yanaonyeshwa, Belshaza anasema hata ufalme wako pia umegawanyika. Kuna vitu vimekomeshwa katika ufalme wako, halafu na ufalme pia nao umegawanyika. Kwa sababu gani? Umepimwa kwenye mizani, halafu umekuta kwenye ile mizani umepungua. Libebe sana hilo, linaweza likakusaidia katika ulimwengu wao. Mizani ipo. Fungua kitabu cha Ufunuo. Ukifungua kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili, utaona pana mizani imeelezwa pale, ambapo kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili tuione jinsi Mungu alivyokuwa akiongelea kimizani sana, kimizani kanisa lile la Efeso. Lakini hii nimetolea mfano, lakini ukiangalia makanisa yote yale yalikuwa yakipimwa kwenye mizani. Makanisa yote saba yalikuwa yakipimwa kwenye mizani, na ndio maana yalikuwa yanaelezewa uzuri wake na ubaya wake na kwa kiwango gani. Ujue hapo pana mizani katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema, tasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa saba.
Anasema, umefika Ufunuo sura ya 2. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza, ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, utubu, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Sasa ukisoma pale utaona naongea kwamba ukiachana na zile tabia za wale wa Efeso kwenye ile kanisa la Efeso, lakini walipimwa kwenye mizani wakakutwa upendo wa mwanzo umepungua. Lakini sio kwamba hawampendi Mungu, sio kwamba hawajaokoka, lakini upendo kwenye mizani ulikuwa ni kilo 50, saizi umekuwa kilo 5. Iwe ni kilo 5, iwe ni kilo 50, unaitwa upendo. Lakini mizani ndio inayosema kiwango cha upendo kwamba hakipo kama kilivyokuwa mwanzo. Sasa anaeleza kwa habari ya wao kwenda kurekebisha mizani yao. Anasema angalieni ni mahali gani mlipoanguka, mwende mkatubu, mkarekebishe mizani yenu. Kwa maana ya kwamba rekebisheni ule upendo ukae kwenye mizani iliyo sawa. La sivyo anarudi kama kule alichofanya kule. Anasema nitang'oa kinara. Ni tabia ya Mungu hiyo. Na kule ndio Mungu yule yule akasema nakomesha ule ufalme wako. Huku anasema nitang'oa kinara. Kosa ni lile lile la mizani, kosa ni lile lile la kupungua, adhabu ni ile ile ya kukomeshwa ama kung'olewa kile kinara. Sasa tuangalie, maandiko hayawezi yakaeleza kwamba Mungu ana mizani. Mtu mmoja anaweza akajiuliza, sasa mimi mzani wangu nitajuaje kwamba nimetimia ama sijatimia? Kuna kipimo ambacho kinaitwa, ama kwa Kiingereza wanasema reference. Kipimo cha kujua mzani wako unatakiwa uende wapi. Kuna mwingine anaweza akawa anatamani aende kwenye mzani ule, lakini kuna kipimo ambacho ukikiangalia hicho, mzani wako utakuwa kila siku unaongezeka kutamani kufika kwenye hicho kipimo. Fungua kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari kuanzia nisome wa 11 ili ujue ni kwa namna gani Mungu ametumia juhudi zake zote kama Mungu kuhakikisha sisi watoto wake tunatembea kwenye mizani iliyo sawa. Kisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 4. Umefika? Umefika? Sura ya 4 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Bwana wa Mungu, mwana wa Mungu, hata kuwa na mtu mtakatifu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu katika hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Amen. Amen. Kumbe kuna kipimo ambacho ndio mizani, utimilifu. Kristo Yesu ndio mizani. Unapoyasoma maisha ya Kristo, unaposoma vitabu vyote hivi vya Injili, unaona kitabu cha Yohana, unaona maisha ya Kristo, life of Christ. Kile ndio kipimo cha mizani yetu ya kwamba tumepungua ama tumezidi, kwa sababu mbingu na katika ulimwengu wa roho ipo mizani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukielewa ya kwamba ipo mizani ni jambo la kwanza muhimu sana, na natamani haya mambo mawili ni muhimu sana kuelewa tunapojifunza masuala ya mizani. Cha kwanza ni kuelewa ya kwamba katika ulimwengu wa roho ipo mizani, jambo la muhimu sana ambalo ndio unalielewa saizi. Lakini la pili kubwa ni kujijua upo kwenye level ipi. Yaani ule mzani wewe unajijua, hivi mimi leo ni kilo 1, kilo 2, kilo 3. Na kama leo uko kwenye kilo 3, ukipungua basi wewe unajua ya kwamba mimi nimepungua. Ukishajielewa ya kwamba nimepungua ama nimeongezeka, huo ni ushindi wa kwanza mkubwa, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kuhangaika kujua namna gani uongezeke. Na ndio maana wale watu ambao wanapata neema ya kujua masuala ya mizani, unakuta mtu anakuambia nimefunga wiki kwa ajili ya maisha yangu tu ya rohoni, kuna vitu naona havijakaa sawa. Ujue huyo kuna mahali akipungua anajua amepungua, akiongezeka kuna mahali anajua kwamba ameongezeka. Mtu wa namna hiyo hawezi kuikaribia dhambi, kwa sababu gharama za kuongezeka katika roho ni nyingi kuliko faida ambayo unajifurahisha kwa kutenda dhambi. Hiyo ni lazima uelewe. Ukiona mtu anatenda tenda tu dhambi, anafanya hivi, anaongea tu uongo, anadanganya, anaongea hiki, ujue huyo mtu hajawahi pita na kuelewa, ama hajawahi pita kwenye ufahamu wa swala la kujua yuko kwenye kilo ngapi za mizani. Huyo mtu swala la mizani katika ulimwengu wa roho halipo kwake, kiasi kwamba hata akidanganya haoni kama amepungua ama ameongezeka. Akizini haoni kama amepungua ama ameongezeka. Anaweza akamsemea uongo huyo, akadanganya hivi, akadanganya na akakaa zake kimya, asiombe toba, wala hana shida kujua hii toba ipo kwenye hali gani, imekubalika ama haijakubalika. Kuna mtu mwingine akiomba toba anaomba tu kwamba Bwana Yesu naomba unisamehe, amen, asante Bwana Yesu, amemaliza. Hana uwezo wa kuchunguza kwenye mizani, angalie hii toba niliyoifanya na namna ambapo Mungu tumekorofishana naye, je, mizani inasoma vipi? Toba imekubalika ama haijakubalika? Kwa sababu lazima uelewe, sio toba zote unaweza ukaomba tu dakika moja zikawa zimeisha ukaendelea na maisha yako. Kuna nyingine unaomba, unafunga na bado unaona kabisa kwenye mizani kuna kitu kimepungua. Unaomba tena, unafunga tena, siku ya pili unasema okay, ninaomba niangalie, unakuta kwenye mizani bado kitu kimepungua, unaendelea tena. Ndio pale unakuta kuna watu wapo kwenye mfungo ambao hauna idadi. Ujue hao watu ni watu wenye mizani haina idadi. Anasema ninafunga tu mpaka lini? Sasa sielewi. Ujue huyo mtu anapima mzani, anasema siku ikifika kilo 100 ndio story imeisha hapo ya mfungo. Kabla ya hapo nitaendelea hata kama nitafunga miezi 3. Mzani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yako yote, kumbuka, nataka nikueleze kitu muhimu sana na ukielewe leo.
Unaona wewe saizi una upendo. Huo upendo wako upo kwenye mizani, unajulikana katika ulimwengu wa roho. Upo kilo ngapi? Hello? Tuko sawa? Hapa nahubiri vitu ambavyo havieleweki. Umeokoka leo? Wewe ni umeokoka. Uliongoza sala ya toba. Umeanza maisha ya Yesu. Mara baada ya kuongozwa sala ya toba, uliondolewa kwenye kile kitabu cha hukumu ambacho sio muda mrefu, hizi wiki kadhaa nitakuja kufundisha kwa habari ya kitabu kile cha hukumu. Nitakuja kukifundisha kwa habari ya kile kitabu cha hukumu cha kwenye Ufunuo ndani ya hizi wiki kadhaa, na uelewe jinsi unavyookoka, namna kitabu kile cha hukumu kinavyoandikwa, na jina lako linalofutwa linafutwa wapi, linaandikwa wapi. Mwishoni kule tunaona tena kuna kitabu kingine kwenye ile kiti cha hukumu, kuna kitabu kingine tena chenye majina kinachomolewa tena pale. Lazima ujue kile ni kitabu gani. Sasa yote hayo tutakuja hapo baadaye, lakini kumbe unapookoka jina lako linavyoandikwa kwenye kitabu cha uzima, ile sio mwisho. Kuna maisha baada ya wokovu, life baada ya wokovu. Hiyo inapimwa kwenye mizani. Unampenda Mungu. Wangapi wanampenda Mungu mahali hapa? Unadhani kwa somo la leo kumpenda Mungu kote kumelingana? Wote tunampenda Mungu sawa? Na ndio maana kuna wengine wanajigharimu zaidi na wengine hawajigharimu. Kumpenda Mungu kuna tofauti. Umeona hili kanisa linafagiliwa, linafanywa usafi. Kuna mwingine hajuagi kama hili kanisa linafanywa usafi, haelewi. Kwa sababu yeye akifika anakaa, akitoka ameondoka, haelewi, haelewi. Halafu na yeye kwa sababu amekuja kanisani anajua na yeye anampenda Mungu, lakini kumbe kuna mwingine anampenda Mungu zaidi yake. Alikuja mapema, aka-arrange seat, akafanya hivi, akafanya hivi. Kwa hiyo wewe umekuja unajihesabia umempenda Mungu kwa kitendo cha kuja kanisani na kuondoka. Kumbe kuna mwingine kaja na kujigharimu kwa ajili ya kufanya kazi ya leo ama huduma ya leo itokee. Mizani inatofautiana. Nikwambie tu, ninatambulisha jambo hili ndani ya moyo wako. Ninalitambulisha leo jambo hili ndani ya moyo wako. Mmoja aseme amina. Natambulisha mizani ya kiroho. Mizani ya kiroho ninaitambulisha ndani ya moyo wako leo. Ninauamsha moyo wako uwe sensitive na mizani ya kiroho. Ninauamsha moyo wako leo. Nini maana ya kutaka kuamsha? Ili ukipungua moyo useme nimepungua. Ukiongezeka moyo useme umeongezeka. Hii itakusaidia utakapopungua, kabla shetani hajakuvamia na kukupiga, unajiongeza kilo katika ulimwengu wa roho. Lazima Mkristo awe na ufahamu juu ya mizani ya rohoni, halafu awe na hatua za haraka juu ya mizani yake ya rohoni inapopungua. Na ndio maana mtu mwingine anauliza, nyinyi mnafunga eh? Hivi huwa mnafungaga? Una shida gani? Ambia mimi sina shida. Umefunga sasa. Huyo ana shida. Unaumwa? Siumwi. Watoto wazima. Kazi ipo, mshahara unatoka. Biashara ipo, faida ipo. Sasa unafunga nini? Huyo mtu ujue hajui mizani katika ulimwengu wa roho. Anadhani ya kwamba ulimwengu wa roho ni kula na kunywa tu. Anadhani ulimwengu wa roho ni kupata fedha na kunena kwa lugha tu. No. Ukijua mizani ya roho, na ndio maana Paulo anasema hata sasa mimi ninanena kwa lugha kuliko nyinyi wengine. Hata kunena kwa lugha, ukinena kwa lugha unanena, kuna mwingine ananena sana, mwingine haneni sana, lakini wote mnanena. Kwenye maombi tulikuwa na mkesha mzuri sana Jumamosi, Ijumaa hii, na tukaongozwa hapa maombi. Mwingine ameomba sana, mwingine ifika akaomba akaomba akaishia wapi? Njiani.
Ni mizani ya kiroho. Sasa kuna mambo muhimu sana ambayo unatakiwa uyajue kwenye swala la mizani ya kiroho. La kwanza, ulichonacho kinaweza kikaboreshwa ama kikakomeshwa, kama kilivyotokea kwa mfalme Belshazzar, vile ambavyo ufalme wake ulikomeshwa kwa ajili ya mizani ya rohoni kupungua, ufalme ukakomeshwa. Ambapo huku kwenye Agano Jipya tumeona kinara kinang'olewa. Kuna mtu mmoja hapa alishawahi kuniambia, actually zamani alikuwa anakuja anaota ndoto, alafu zile ndoto zina maelekezo. Akija kwangu ni issue ya kudiscuss, kujadili ni namna gani aweze kuzishughulikia zile ndoto. Lakini kwenye lango lake la ndoto Mungu alikuwa akiongea naye kwa uhalisi sana. Akaona kama ni kitu cha kawaida. Ghafla mlango wa ndoto ukafunga, akawa haoti tena. Akiota anasahau, anaota ndoto hazielewi tena, anaota anabaki tu anaota ndoto ambazo mafumbo yake hayafumbuki. Anajiuliza kwa nini mafumbo hayafumbuki. Nataka uone jinsi ambavyo mizani katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa awe nacho. Na natakiwa umuombe Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie kwa habari ya mizani ya kiroho. Kwa sababu nimesema la kwanza, ukikosa mizani ya kiroho nini kinatokea? Ulichonacho kwenye swala la mizani ya kiroho, ulichonacho kinaweza kikaboreshwa ama kikafanywa nini? Kikakomeshwa. Yategemea sana na mizani yako imezidi ama imepungua. Amen. Kama mizani imezidi, ulichonacho kinaboreshwa. Lakini kama mizani ikipungua, ulichonacho kinakomeshwa. Mizani unaiangalia kwa namna mbalimbali, na vitu vingi vimebebwa, havijajibeba. Kuna vitu vimebebwa, vitu karibia vyote vimebebwa katika ulimwengu wa roho. Na mzani wako unaupima kwa mambo yote ya rohoni. Maombi yako yakoje? Je, maombi yako yanaongezeka ama yanapungua? Unapoongeza maombi, ni mzani wako unakuwa unapanda. Unapoongeza hali ya kusoma neno, mzani wako unafanya nini? Unapanda. Na mara unapoongeza muda wa maombi, unajua mambo ya rohoni, maandiko yanasema ni kama mazoezi. Mazoezi ya mwili yafaa, lakini ya roho yafaa zaidi, kwa sababu maisha ya rohoni ni kama mazoezi. Na kanisa lolote lililo hai lazima lipate mafundisho ya kumwezesha mwamini aweze kujitrain kiroho, kwa sababu mazoezi, wanaofanya mazoezi, ukifika hata kama una nguvu kiasi gani, huwezi ukakimbia kilomita 100 siku ya kwanza, hutaamka kesho. Wanakuambia kimbia kilomita kadhaa. Kesho yake unapata mwili unajidevelop, unatengeneza nguvu ya kuweza kukimbia kilomita nyingine kubwa zaidi. Maisha ya rohoni ndio yapo hivyo. Maombi, huwezi ukaamka leo ukaomba masaa 3, tunadanganyana. Ukiniambia umeokoka leo halafu leo leo ukaomba masaa 3, haipo. Lakini unaanza kuomba dakika moja, hiyo dakika moja usiidharau, inakuimarisha kuomba dakika 3 baadaye. Hiyo dakika 3 usiidharau, inakuimarisha kuomba dakika 5 baadaye. Hivyo hivyo mpaka utajikuta umeomba saa zima. Ukija kwangu ukiniambia ninaomba saa zima, mimi naelewa saa zima kwenye maombi. Nitakuchukua, nitakukaa hapa, nitaambia anza kuomba, mimi naendelea kusoma neno. Omba saa zima tuone. Sio kitu kidogo.
Lakini ni kitu kinachowezekana kama kutoka kuna nini? Kuna mazoezi. Sasa jinsi unavyozidi mizani kuongezeka, spidi ya kuomba unazidi kuimarishwa. Ukipungua vile vitu vinakomeshwa. Na ndio maana mtu aliyeanguka kiroho ukamkurupua ukamwambia aanze kuomba, hawezi fika dakika mbili. Kwa sababu gani? Kuna vitu ndani yake vimekomeshwa. Ni mpaka aanze tena ili vitu ndani yake vitengenezwe, viboreshwe. Kwa mizani inakomesha kama ukipungua. Na ndio maana shetani anacheza na watu, watu hawaelewi swala la mizani. Ukilielewa shetani anakukimbia. Shetani anakupotezea muda, anakupenia hivi, anakuletea hii ratiba hii, ili kuna mahali kwenye mizani upungue. Anajua katika kanuni za kiroho ukipungua kuna vitu vinakomeshwa. Shetani anajua kuna mahali ukiongezeka kiroho kuna vitu Mungu anaviboresha, ni kanuni. Kwa hiyo tunavyokusisitiza njoo kwenye ibada, hudhuria ibada, ni ili uzidi kuboreshwa. Baadhi ya vitu ambavyo vimesimama vizidi kuboreshwa. Ukishuka kwenye mizani kasoma, kuna vitu vinakomeshwa. Sasa kwani hata vikikomeshwa kuna umuhimu gani? Ninadhurika nani ni vikikomeshwa? Iko hivi, huu ni mzani. Tutolee mfano ule mzani ambao huku mtu anaweza kakaa na huku mtu anaweza kakaa. Mnaijuaga ile tuliicheza utotoni, eh? Sawa sawa. Yote ile ni mizani. Inamaanisha kama pale watu wenye kilo sawa hawawezi waka ile mtu ukawa sawa, wala sivyo watabaki wamekaa hivi. Lazima kuwepo kuna namna fulani ya kilo ambazo zinacheza namna hii. Na hata mizani hii unaona kuna kitu fulani kimekaa hivi. Sasa huu ni mzani. Huu ni mzani. Huyu mfalme amepimwa, amekuta mizani yake imefanya nini? Imepungua. Sasa tuandike. Angalia huu mzani vizuri. Hapa pana kitu kinaitwa magonjwa. Kuna kitu kinaitwa faraka. Sawa sawa. Kuchanganyikiwa, kurogwa. Ukiwa kijijini unakabwa, unakuja mjini tena unaendelea kukabwa. We mahali popote unalogeka tu. Leo nitakufundisha kwa nini unalogeka. Sawa sawa. Kila wakati umekazana, baba baba, kabla sera, nafunika damu ya Yesu. Funika baba, angalia, angalia baba, leo nisilogwe, leo baba nisikabwe. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho hutapiga kelele kama mtoto mchanga wa kiroho. Umeona hapa? Hapa sawa sawa, hapa chini nisisahau ugonjwa wa taifa, madeni. Sawa sawa. Alafu hapa sijasema ugonjwa wa taifa kwa maana ya Tanzania, namaanisha kwamba ni tatizo la watu wengi. Sawa? Hapa madeni, tumeelewana? Umeona hii safu hii na nyingine zinaendelea zinazofanana hizi. Halafu hapa pana kitu panaitwa, hapa panaitwa uzima. Sawa? Mafanikio, kukopesha na sio kukopa, kukopesha. Sawa? Amani. Sawa sawa? Furaha na mengine yanayofanana na haya. Hii ndio mizani. Mzani huu ukishuka kwenye mzani unakutana na nini? Magonjwa, faraka, kuchanganyikiwa, kulogwa, madeni. Ujue kuna mizani imefanya nini? Imeshuka. Sawa sawa. Unaweza kuwa umeshuka kwenye kona ya maombi. Sawa? Unaweza kuwa umeshuka kwenye kona ya kusoma neno. Sawa sawa. Juhudi za Mungu mbalimbali, tafakari yako, unaweza ukashuka kitafakari ukaanza kutafakari vibaya. Unatafakari kanisa vibaya, unawatafakaria wenzako vibaya, unamtafakari mchungaji vibaya, unatafakari kazi ya Mungu vibaya. Yote hiyo ni hali ya kushuka kimizani katika ulimwengu wa roho.
Ambapo ukishuka tu unaanza kukutana na madeni, unakutana na magonjwa, unakutana na faraka. Ndoa ilikuwa nzuri tu, ghafla mmeanza kupishana. Unajua kuna mahali mmeshuka. Ukipanda ukasema sasa tufanyaje? Dawa ni kupanda kwenye mizani. Unaanza kuongeza mizani kwa kuangalia vilivyoshuka. Unaanza kuomba, tengeneza ratiba za kuomba. Ukiona kama gia ya kuomba tu haiwezekani, anza na maombi ya kuomba kwa ajili ya kufunga. Funga. Unaamua tu leo unafunga siku 3 unafunga ama wiki nafunga. Ni kwa ajili yako mwenyewe, sio mpaka kusikie tangazo la kanisa. Lazima una mifungo yako binafsi. Haiwezekani wiki nzima wewe unakula tu unakula. Hapana, siku 7 zote unakula. Lazima ziwepo siku ambazo wewe mwenyewe umejipangia kwamba katika siku 7 maisha yangu yote kuna siku ya kufunga. Ni kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mizani isome. Sasa ukipanda kwenye mzani, huu mzani unapopanda unakutana na haya. Tumeelewana? Mzani ukishuka unakutana na haya. Sasa huyu mfalme amepimwa, amekuta huku kwenye kushuka kuna kukomeshwa, kukomeshwa au kinara kuondolewa. Kinara kinaondolewa, ulichokuwa nacho kinafanya nini? Kinaondoka. Lakini huku unakutana na kitu kinaitwa kuboreshwa. Sawa sawa, kuimarishwa. Adhabu ya huku ufalme unagawanyika, kuna division. Division, gawanya ndio inakuwa hivi. Gawanya inakuwaga hivi hivi alafu na hivi, si ndivyo? We Lydia umetoka shule jana. Kugawanya si inakaa hivi? Ehe. Nini maana kugawanywa? Amani yako inagawa nusu. Unakuwa na amani saa 1 hadi saa 7, saa 7 hadi saa 12 stress. Amani yako imegawa. Furaha yako imefanywa nini? Nini maana yake? Una amani kwa kipindi fulani, occasional tuna amani. Halafu kuna occasion unakaa hivi, unaitwa jina lako hata uitiki. Kuna nyakati una furaha, kuna nyakati ujue hapo amani yako imefanywa nini? Ni nini? Ni mizani. I'm telling you, once utakaponielewa tutaanza kumuona Mkristo ambaye yuko very sensitive na mambo ya Mungu. Dhambi no, hiki no. Kwa sababu gani? Ina disturb mizani. Sio kwa ajili ya Mungu. Kwani anayeumwa ni Mungu pale? Anayepata faraka ni Mungu? Watu wengi wanadhani mimi sitendi dhambi kwa ajili ya Mungu. Kwani Mungu ni mnufaika wa kwanza ama wa pili? Wewe kutotenda dhambi, Mungu sio mnufaika wa kwanza. Mnufaika wa kwanza ni wewe. Mungu ni mnufaika wa pili kwa kutokutenda dhambi. Kwa sababu ukiangalia adhabu ya dhambi yote haimwendei Mungu, inamgusa mtu. Mshahara wa dhambi ni mauti, anayekufa ni nani? Sasa mnufaika wa kwanza wa kutokutenda dhambi ni nani? Hivyo usipotenda dhambi, mnufaika wa kwanza anayepata faida ni nani? Ni mimi. Ondoa hiyo dhana ya kwamba hautendi dhambi kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Hiyo ni dhana ya pili. Ya kwanza, hutendi dhambi kwa ajili ya mimi, nisipotenda dhambi ndio mnufaika wa kwanza. Kwa sababu ukitenda dhambi you destroy yourself, unaji destroy, unajiharibu mwenyewe. Aya, ukimdanganya huyu, niko wapi? Niko si wapi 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 wapi. Mnufaika wa kwanza, mwathirika wa kwanza ni nani? Juzi nilikuwa na mke wangu, tumeingia sehemu ya, nimeshuka nimeingia sehemu, nikakutana na mtu mmoja, halafu niko naye pale pale, akaanza kuongea na mimi, halafu hapo hapo amepokea simu, akaanza kudanganya. Niliondoka, nikamwacha amesimama hapo hapo, nikaondoka. Kwa sababu gani? Yeye ni mtumishi na anajulikana, ni mchungaji anajulikana. Unasimama kunisalimia, halafu mtu anakupigia simu namwambia nipo hapa ofisini mara moja nikitoka.
Nikamwacha hapo hapo, nikaondoka zangu. Nikamwacha, nikakaa pembeni kabisa. Ili hata wale iwe ni ushuhuda, hata wale wajue ya kwamba sipo naye. Sipo naye. Na aligundua akaondoka na yeye kimya kimya. Kwa sababu angekuja nikamwambia no, no, no. Kuna vitu huwa mimi nalinda mizani yangu. Sitaki iwe disturbed. Sitaki iwe vurugiko, kwa sababu mzani kuupandisha kwa watu ambao wanaelewa swala la mizani, kuupandisha mzani sio kitu kidogo. Ila kuushusha sekunde. Haya sasa umeshuka, anza kupanda. Kuna dhambi nyingine ukizitenda hazizidi sekunde 2. Unadanganya, kudanganya ni sekunde ngapi? Moja. Sawa sawa. Chochote unachokifanya dhambi yani kinakufurahisha ama kinakusaidia kwa dakika moja. Umedanganya bosi wako, uko wapi? Nipo hapa, wakati haupo hapo, unawahi umefika, unadhani umeshinda. Kimekusaidia kwa dakika moja. Kama ni mtu amedhani, ukiangalia unakuta kilo zilizopungua zinakugharimu ufunge siku 14, wiki 2. Umedanganya sekunde moja, lakini kurejesha kilichopungua kwenye hiyo sekunde moja ni lazima ufunge wiki ngapi? 2. Sasa kipi rahisi? Sikuacha uongo. Kwa nini udanganye? Madhara yake ya kudanganya kwenye mizani ni makubwa sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanaweza wakaa, sasa sikia, tekniki ya shetani ni hivi. Shetani anajua hapa, sawa? Hapa nataka kitu moja uelewe vizuri. Angalia huu mchoro wa pili, sawa? Very careful. Shetani yeye anajua kwamba hapa ukiachana na hivi vyote hivi, tunarudi kwenye mzani. Sawa eh? Unavikumbuka vile nilivyoviandika, sawa eh? Huu ubao inabidi utengenezwe vizuri. Hapo, sawa eh? Huu mzani uko hivi. Huyu mtu ambaye yuko juu, huyu ambaye alikuwa yuko juu, level yake ya maombi na kusikia kutoka kwa Bwana ni nyepesi. Anasikia hapa kirahisi kutoka kwa Bwana. Anaweza kuwasiliana kirahisi sana na Mungu hapa. Huyu anapozidi kushuka chini kimawasiliano, mawasiliano yanakuwa magumu sana kwa Mungu. Sawa sawa eh? Huyu ndio Mungu. Hacholeki wala haambiliki, sawa eh? Lakini ndio umuone kama huyu ni nani, ni Mungu. Huyu anapozidi kupanda, mawasiliano yake yanazidi kuwa mepesi sana na huyu kimawasiliano. Sawa sawa. Unapozidi kupanda tena, unazidi kuwa na mawasiliano rahisi. Baba, katika jina la Yesu, unaona upako, mafuta yanamiminika, unaona mafuta yanamiminika. Dakika tu Mungu ameshakujibu. Jinsi unapozidi kushuka chini, mawasiliano na Mungu yanazidi kukatika. Unaingia kwenye maombi, unasifu na kuabudu nyimbo zote. Huko kwenye chumba chako hadi unaruka Kimasai. Uwepo haushuki. Kwa sababu mawasiliano yako yako wapi? Yako chini. Na jinsi unavyozidi kushuka chini, mawasiliano yako ndio yanazidi kukatika. Na namna Mungu anakusikia inakuwa ngumu. Shetani sasa huwa hakushtui mapema. Anahakikisha kwamba anaona akikushusha ukiwa hapa, akikushusha hapa afu ukashtuka, unarudi haraka, unawasiliana. Kwa anachokifanya yeye huwa akiamua kukushusha usiombe, anakushusha mpaka utakapofika huku chini, ndio anakuacha. Ukiwa huku unamuita Mungu wala Mungu hakusikii, kwa sababu mizani yako ya kiroho imeshuka wapi? Chini. Ukitaka kujua kwa nini Zaburi ya 51 ina mashiko makubwa, Daudi alikuwa anaongea ile Zaburi, anaogopa mizani yake isishuke. Ukitaka kuiangalia, nani ana Zaburi ya 51 ipo karibu? Isome Zaburi ya 51 uone Daudi kama haangalii mizani yake pale isishuke. Zaburi ya 51 uone jinsi vile ambavyo anaogopa mizani yake isifanye nini? Isishuke. Sawa sawa? Ehe, umefika?
Zaburi ya ngapi? Ya 51. Ehe. Anza kusoma kwa nguvu kila moja. Ehe, la kwanza. E Mungu nirehemu sasa na fadhili zako. Ehe. Uyafute makosa yangu. Ehe. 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 Usinitenge, usinitenge, kwa sababu ile dhambi nazidi kumtenga na nini? Na uso. Ehe. Wala roho yangu, roho yako. Tumesema mizani ikishushwa kuna vitu huwa vinakomeshwa. Daudi anaogopa roho Bwana asikomeshwe ndani yake kwa sababu ametenda dhambi. Dhambi inashusha mizani katika ulimwengu wa roho. Anasema ehe, unirudishie furaha ya wokovu wangu. Ukitenda dhambi, furaha inafanya nini? Inakomeshwa. Mizani ikishuka, furaha inakomeshwa. Kumbe furaha ni tunda la mizani kuwa juu. Ehe. Nitegemeze kwa roho pesi. Nini? Anasema hivi, ukitenda dhambi, mizani ikishuka, uzito unaingia. Na Daudi anajua ya kwamba wepesi wa kila kitu kumuona Bwana, kuona, kusikia, kuomba, lazima kuwe kuna roho ya wepesi. Daudi anaona hicho ni kitu ambacho kinaenda kukomeshwa. Daudi alielewa vizuri swala la mizani, ambayo leo mimi ndio nakuelezea. Na moja vitu ambavyo aliogopa vitakomeshwa ni hivyo ameviainisha. Rudia hapo. Unitegemeze kwa roho alafu atawafundisha wakosaji swala la mizani. Na wale ambao mizani inasoma sifuri ipate kupanda. Mungu wa wokovu wangu, uniponye, uniponye na damu za watu. Na Zabihu za Mungu ni roho iliyo moyo uliovunjika na kupondeka. Alafu asemaje? Mungu hautaudharau, kwamba Mungu anaheshimu sana mtu ambaye mizani yake inasoma juu. Mimi niwahakikishie, Mungu anaieleza mizani ya Ayubu, anaielezea mizani ya Ayubu, anaeleza uzito wa Ayubu katika ulimwengu wa roho. Fungua Ayubu 1, angalia. Angalia anavyoeleza uzito wa Ayubu katika ulimwengu wa roho. Uzito wake ukoje? Uzito wake ukoje? Mungu mwenyewe anaeleza, maana kilo zile ziko mbinguni. Sasa yale makilo anamwambia shetani, unayaona haya makilo? Eleza palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Mkamilifu ni nini hicho?
Anajaribu kueleza uzito wa mizani ya nani? Ya Ayubu. Anasema mtu alikuwa mkamilifu, amemcha Mungu na kuepukana na nini? Mizani hiyo, amemcha Mungu lakini ameepukana na nini? Kwa hiyo kuepukana na uovu katika ulimwengu wa roho ni mzani, ni kilo. Umeshaona wanatumbukiza ile mchele, wanatumbukiza, kuna kitu wanatumbukiza, mzani unapanda. Kuepukana na uovu. Na mahali hapa tunamsihi Bwana aendelee kutusaidia tuepukane na uovu ili kilo zetu zizidi kuongezeka. Endelea. Okay. Nitaka tu hiyo introduction ya kwanza. Mungu anamtambulisha nani? Halafu ukiendelea kusoma hapo, ukifika nyumbani endelea kusoma. Mungu anamwambia shetani, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemuona? Ambia mna. Wewe umemzingira kwa moto ndio maana. Ambia hapana. Ishu sio kuzingirwa kwa moto. Ishu yo mtu katika ulimwengu wa roho ni mzito, sio mwepesi, mzito. Aya, kuna mtu mzito hapa. Lazima kwenye ulimwengu wa roho uwe mzito. Kuna watu tofauti yake, sawa? Sawa. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Njoo, njoo, njoo. Unaona hivi? Unaona hivi? Kama unavyoona wewe kwenye mwili, sawa? Katika ulimwengu wa roho unamwona huyu ni nani? Mzito. Alafu unaweza kumwona nani? Mwepesi. Mbingu pia zikiangalia hivi zinawajua. Yaani wewe huyu katika ulimwengu wa roho anaweza akawa ndio huyu na huyu anaweza akawa ndio huyu. Mmenielewa? Kwa hiyo wakitembea hivi hivi, kuna mtu anayetakiwa kuuliza kwamba hivi kati ya wale wawili nani mnene? Kuna mtu anauliza hilo swali? Mwenye macho haambiwi nini? Hey. Kwa hata katika ulimwengu wa roho huyu hapa mbingu zinaangalia anayeongea ni nani? Ni mwepesi ama ni mzima? Ni mtu mzima, mtu mzito ama mwepesi? Kwa hiyo akiongea huyu katika ulimwengu wa roho, mambo yake yanachukuliwa kiuzito, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tupo watu wazito na wapo watu wepesi. Sawa sawa. Na ndio maana hata sisi tunasikia hii ni kauli ya nani? Mapepo yenyewe akikaa hivi yanasema, sikia, Paulo tunamjua, Yesu, nyinyi ni nani? Mbona mnaongea maneno yale yale, lakini mbona mnaongea shida sio Yesu mnayemtaja, shida ni ninyi wepesi. Halo? Shida ilikuwa sio wana wa Skewa. Shida ilikuwa ni wepesi wa wanaozungumza, kwa sababu Yesu ni lile lile, jina ni lile lile. Lakini ndio maana ukuta wanasema kwa jina la Yesu yule anayezungumzwa na Paulo toka. Wakasema hilo jina lina uzito. Paulo pia naye ni mzito, nyinyi ni wepesi. Nyinyi ni nani? Ni wepesi. Njooni kwangu na hoja zenye nguvu. Hoja lazima zikutane na mtu pia mzito. Na Mungu akikaa hivi kama tunavyoangalia sisi hapa, na Mungu naye anaangaliaga hivi hivi. Mnaona? Mungu anaangalia, anaanza yule baba katika jina la Yesu, anambia huyu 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 mwepesi, huyu huyu mwepesi, huyu mwepesi. Huyu akianza tu baba, sasa nini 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 nini? Kwa ajili ya nini? Ya uzito. Wanaangalia hivi hivi kama mbingu. Hivi hivi. Akianza kuongea huyu, mbingu zinaangalia, malaika wanaona, wanamwangalia wepesi wake, jinsi alivyo, hana kilo, anasema haombi, hafungi, hawezi kunena hata kwa lugha, akinena anasinzia, akija mkesha na kwanza kanisani haji. Sasa hayo yote yakijumlishwa katika ulimwengu wa roho ndio unaonekana kama hivi. Sijasema huyu ndio alivyo, ninatolea mfano. Mara kwanza nilisema huyu anaweza kawa huyu, huyu anaweza kawa huyu katika mwili, lakini katika roho ukiwa huombi, hufungi, uko huko tu, Unadanganya, unatembea unadanganya hata kwa wauza nyanya, wewe unawadanganya danganya tu. Huone hata faida, unakuwa kama huyu katika roho. Sawa sawa. Sawa sawa. Ukiongea ukiwa mtu wa ukweli, mtu wa neno, wa maombi, una mifungo, ibada za mkesha unakuja, jinsi unavyozidi kusoma neno, unazidi kuongezeka. Azidi kufanya nini? Kuongezeka. Huyu msidhani alizaliwa hivi kwa mama yake akiwa hivi. Kalizaliwa kakiwa katoto kama tunavyoonaga vitoto vile. Lakini jinsi anavyozidi kula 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 kula, anaishi anakula nini, supu, vitambi na nini, uji leta na hivi na hivi, tayari ananenepa, tayari anakuwa hivi. Akiacha kula anapungua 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 anapungua, anakuwa kama huyu tena. Akiacha anaendelea kupungua na mzidi huyu. Sawa sawa. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Sijasema huyu amenenepa kwa ajili ya vyakula, ninatolea mfano, sawa? Mmenielewa? Kwa hiyo na kuna watu wengine ambao pia kilo zimegoma, wamedumaa, hata ale vipi yuko vile vile. Ujue huyo kuna mambo pia kuyashughulikia. Wapendwa, mmeelewa somo la leo? Mmeelewa somo la leo? Sasa mkiwaangalia hao msianze kulikumbuka hili somo. Nimetolea tu mfano na linaishia hapo. Kwamba kumbe katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa kama huyu. Sasa naomba niseme la mwisho. Unaona huyu alivyo? Sawa sawa. Katika roho natolea mfano. Unamwona mtu wa namna hii? Mbingu zinajua kilo zake. Lakini pia kuzimu inajua. Sawa sawa. Na ndio maana mapepo yaliuliza Paulo tunamjua, sio kwa jina, kwa uzito. Kwa uzito wako Bwana Shija, mbingu zinajua. Huku mtaani unaweza kuwa unatembishia misuli, lakini mbinguni kilo 3. Inawezekana. Na mnamwona huyu? Huyu anaweza akawa na muonekano huu katika ulimwengu wa roho akawa kilo 100. Na huyu anaweza akawa na muonekano huu katika roho akawa na kilo 1. Geuza huo muonekano katika muonekano wa kawaida uwe muonekano wa mbingu. Namna hii kila mmoja anamuona. Na ukimwambia huyu unamkadiria huyu kilo zake, namkadiria. Na huyu anasema, huyu unamkadiria nini? Kilo zake. Na hata shetani anavyokuja anaziona kilo. Shetani sio mjinga, haji tu kizembezembe. Usidhanie shetani hana maarifa. Eti kisa anaambia toka, anaondoka. Usidhanie hivyo. Na ndio maana kuna mwingine anamnyoshea tu hivi pepo na pepo linaondoka. Linajua kilo za anayenyosha. Anambia we. Pepo lazima linaondoka. Mwingine anasema we nini? Pepo linazidi kuja. We nini? Linakuja. Mpaka sasa basi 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 basi. Kilo. Kilo zako ndio zinazokupa authority, mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kilo zako ndio zinazosema kwa jina la Yesu ng'oka, na pepo linaondoka. Inategemeana na kilo. My friend, ongeza kilo. Nasema ongeza nini? Ongeza. Ukisema kwa jina Yesu, mapepo yanafanya. Kwa sababu kilo zako ni nini? Ni nyingi. Mwenye kilo ndogo anaanza, baba, baba, katika jina la Yesu imeandikwa. Sio sasa wewe umekuja kuanza kusemea baba hapa, tunakujua. Kilo zako ni nini? Ndogo. Halo? Na imani hamjakwazika. Mna amani yote. Nilikuwa nawatolea mfano, nashukuru sana. Asanteni. Wangapi wameelewa? Mmeelewa vizuri eh? Unataka kuwa na kilo ngapi katika ulimwengu wa roho? Eh? Na kuhakikishia inawezekana. Na kuhakikishia inawezekana. Na kuhakikishia inawezekana. Halafu jifunze tu kujua saizi mimi hata nikitembea hivi katika roho, mshindo wangu katika roho nausikia.
Nikitembea hivi hivi ninavyoona hivi hivi, mshindo wangu kwenye roho nausikia. I sense that power. Na huu mshindo nausikia kabisa kwa sauti unavyoenda katika roho. Kwa hiyo ukipungua na usifeel, halafu naanza kujisikia vibaya unapopungua, naanza kujisikia vibaya, naanza kujisikia hadi nachanganyikiwa kwa ajili ya kusense ule mshindo. Naona kabisa mbona sasa nakuwa kama karatasi, naanza kuchanganyikiwa. Nikiona ninavyokaa karibu na wewe ndio unayenifanya niwe kama karatasi, naachana na wewe. Kama ulikuwa ni rafiki, naachana na wewe. Kwa sababu gani? Nalinda sana ule mshindo wa wapi? Wa ndani. Kuanzia leo, mtu wa mahali hapa, nataka uanze kujijua kilo zako ni ngapi. Haleluya. Na ukiona mtu anaongeongea maneno yasiyofaa, mwambie rafiki, utapunguza kilo. Sawa sawa. Haleluya. Uko tayari kumwambia hivyo? Mwambie rafiki, angalia usipunguze kilo. Akiongea maneno ajabu ajabu, mwambiaje? Utapunguza nini? Na baadaye utakuwa mwepesi kama karatasi. Alafu kuna baadhi ya vitu vitafanya nini? Vitakomeshwa. Thank you Jesus. Nimemaliza. Asante sana, mmenielewa. Vitu vitafanya nini? Vitakomeshwa. Mungu awabariki sana. Amen, amen, amen.